Prophet Victor Kanyari, yule wa 310. Najua watu wanaweza kaa wafikiri wa 310 alikufanga. Sasa ni vizuri ukaa ukiwakumbusha. Amen. Naitwa Pastor Victor Kanyari. I really love God. And this
Julai ya tariki 3 mwaka wa 2026 nĩrĩo Kanyari atanyĩtwo gũkorwo agĩcoka igoti-inĩ nĩ ũndũ wa ciana kana nĩ ũndũ wa cira wa custody ya ciana ciake, ũndũ ũrĩa ũtakĩhanĩkire kuona atĩ acokire agĩũka o gũkũ nenda-inĩ na akiuga atĩ igoti nĩ rĩacenjirie mũthenya na magĩtwara kũrĩ mũthenya wa Monday ĩno ĩrĩga kũhĩtũka. Mũndũ ũgwĩtwo Kanyari ndaigana kwarĩrĩria ũrĩa cira wagĩthire na mbere o nginyagia harĩa kũrĩ mũthenya wa ira aragĩtheririe ndeto hĩndĩ ya midweek service, harĩa aragĩtheririe ndeto ĩno na kuga atĩ.
Week tumekuwa na kesi kotini kwa sababu ya watoto wangu. Najua mliona. Kuna watu wanasema niachane, niache kushindilia na watoto wangu, niachane na wao. Ikiwa wewe, mimi nashangaa na watu, wewe huwezi achana na watoto wako na una insist mimi niachane na wangu, maana wewe hauna watoto. So tumekuwa na kesi kotini. Kesi ya kwanza ikasema tupewe watoto, jaji akakata kesi tupewe watoto, na tukachukua watoto, lakini watoto wakarudi wakaibiwa shuleni, wakachukuliwa by force. Haya, nikaweka kesi ya pili, bado kesi ya pili ikasema nipewe watoto. Sasa tunangojea kitu kinaitwa court order ambayo inasema mkubwa wa polisi a make sure tuko na hawa watoto. So but juzi niliwaambia kuna watu ambayo wanapigana vita na mimi katika serikali, na ndio wanataka ku make sure sina hawa watoto. Ndio maana koti inaamua, lakini still hata koti ikiamua, watu fulani katika serikali wanazuia nipate hawa watoto. Koti inaamua, lakini watu fulani wanazuia. Lakini hakuna usiku ambao haukuchagi. Usiku huanga unafanya nini? Unakucha. Kwa hivyo najua usiku utafanya nini? Utakucha. This week tunaendelea, vita inaendelea, na finally we are going to win this war in Jesus name. Kuna watu fulani nimetaja sana mpaka wakakuwa famous Kenya. Mpaka siku hizi unawaona online na huko unawaona. Kama si, najua kuna mwimbaji alisema lazima nikutukane ndio ujulikane. Anaitwa nani? Nyashinski. Nyashinski, anaitwa Nyashinski. Nyashinski. Alisema lazima nikutukane ndio ujulikane. Sasa siku hizi kuna watu wamekuwa famous juu ya matusi yangu. Na kwa tusi wanakuwa famous. Wakitukanwa sasa siku hizi nawaona mpaka kwa maharambee, wapi huko huko, na mbeleni hawakuwa wanajulikana kwa sababu ya matusi yangu. Sasa leo sitaki kuwataja majina maana hawajanilipia advertisement. Hawajalipia nini? Advert. Maana sasa wanataka kupewa mpaka kazi na serikali kwa sababu ya matusi yangu, na hawajalipia advertisement. So they have to pay for advertisement ndio niendelee kuwatusi ndio wapate kazi. So God bless you. Sitaki kuongea sana maana Pastor Kanyari amekuwa topic in Kenya. Kama kuna pastor ambaye anaongelelewa sana ni Pastor Kanyari, either kwa mazuri ama mabaya. Watu wakisikia mtoto wao amezaa wanasema ni Kanyari. Wakisikia gari kubwa imepita mahali wanasema ni Kanyari. Wakiona helicopter wanasema ni Kanyari pia. Wakisikia mtu amepigana vita wanasema bado ni Kanyari. Sasa we wonder for these people. But anyway, that's life. Na Mungu alituumba tuko hivyo. Niliwaambia hakuna kanisa inaongelelewa vibaya ambayo inaongelelewa Kenya sana kama Salvation Healing Ministry na kanisa Bishop Ben Kiengei. Maana mti wenye matunda ndio unapigwa mawe. Ndio unapigwa mawe. Lakini ukiona ile mawe Unajenga naye foundation. So today I want to teach you. Nadhani kuna karatasi nilikuwa nimeletewa. Baby, hujaniletea hiyo karatasi. Niliwaambia mimi niko na shida ya kusahau. So ni vizuri saa zingine mnaniandikia mahitaji ya watu yote hapa kwa karatasi. Ndio nikisimama hapa nina solve. Maana kama hamtaniambia watu watasema pastor aliambiwa na hakufanya hivyo. Mnajua mimi wewe unafaa kufuatilia. Kuna kijana amefura sehemu ya siri sana. Mimi simjui, nimeambiwa. Kuna kijana amefura sehemu ya siri sana. Huyu kijana ako wapi? Na amekuja hapa zaidi ya mwezi mzima. Anafaa kufanyiwa operation ya sehemu ya siri. Imejaa maji. Unaona anajifunga leso. Ako na makaratasi. Kwa hivyo huyu kijana leo, kulingana na ripoti ambayo nimepata na wasimamizi wa kanisa, tunataka tumlipie SHA mwaka mzima. Pole sana kijana. Nini ambayo inakusumbua?
Asanteni, naitwa Paul Ochieng.
Angalia pande ile. Raka. Wewe na wewe. Ai, nani mlieka hapa? Leta wewe, unakuwa umezubaa sana wewe na wewe. Kitu ya 1 minute unakaa 2 hours hapa.
Asanteni, naitwa Paul Ochieng. Naishi hapa Obama office hapa.
Haya.
Toi.
Hebu toa. Ni nini?
Hiyo ni maji na mafuta.
Hii ni maji na mafuta. Hey.
Nilipigwa picha Bangadhi. Nikaenda nikapigwa picha nyingine.
Endelea.
Nikaenda nikapiga picha nyingine huko nini? Huko Mathari Referral. Wakanituma Kenyatta.
Onesha huko.
Kwa theater. Walipata ni maji ikitoka kwa mguu hadi kwa mguu kuna nerves zenye haipeleki maji poa. Sasa waliniambia niende kwa theater. Ilifaa niende last Tuesday.
Nataka kuwaonesha roho ya kuvumilia. Huyu kijana amekaa kwa hii kanisa akinitafuta nimsaidie mwezi mzima. Ama 1 month.
Ukweli.
Na mimi naambiagwa napuuza, naambiwa napuuza, na juu shida ni mingi hapa kanisani. Lakini leo nikaguzwa na kesi yake. Nikasema nitasimamia operation ya hospitali yote. Nataka saa hii alipiwe SHA mwaka mzima na tusimamie. Hii yote anafaa kukatwa, itolewe mafuta na maji. Hii ni sehemu ya siri. This private part. Na wale hawaaminiki kama Toma. Unajua kuna watu wanasema, mama ameweka vitu hapo ndani. Wale hawaaminiki waambie awaonyeshe. Wangapi wanaamini ni operation inafaa kufanywa? Wangapi wanaaminiki ni vipindi? Kila kitu wanasema ni vipindi, ni vipindi. Hii mjukuu, kuja uguze hapa. Kuja uguze hapa chini for evidence. Guza hapa. Guza hapa.
Guza tu.
Guza tu. Ana shida, guza. See? Hiyo hatua media. Moja moja, moja moja unaguza. Guza one by one. Guza confirm. Anafaa kufanywa maino wa maguru ukahutia. Anafaa kufanywa operation. Sawa. Ni kweli. Asante. Unafaa kufanya operation, endelea.
Inafaa nifanye operation huko Kenyatta. Waliniambia niende Tuesday, but sasa SHA bado ndio ilinizuia. So nikifaulu leo nitaenda hata leo jioni ama kesho asubuhi.
Mlipie SHA saa hii na utuambie imeconfirm amelipiwa. Asante kijana. Enda pale.
Asante.
Tafuta kiti mahali.
Asante.
Hauna wazazi? Ama hawana uwezo?
Sina wazazi.
Hauna wazazi? Mama ako wapi?
I'm orphan. I'm orphan.
You are orphan.
Yes.
Wow. Your sister?
Ni mdogo bado. Alimaliza form 4 last year. Na ako ushago.
Unafanya kazi gani?
Nafanya kazi huko town, kazi ya trolley.
Trolley.
Hii trolley. Haiko hapa, hii trolley ingine.
Kale katroli kadogo kakuvuruta.
Hiyo.
Sawa. My brother, nakulipia SHA mwaka mzima na nitasimama na wewe. Now you are my friend. Hatuko najuana. Sasa enda ukae pale kwa kale kakiti kako pale. Uko na kitambulisho?
Kitambulisho iko.
Kitambulisho, eleza pale ulipiwe SHA saa hii. Nikimaliza ibada uwe umelipiwa. Afanywe operation, hii mafuta itolewe na maji yenye iko hapa ndani. Enda, Mungu akubariki.
Asante.
Now, niliwaambia mkiwa na shida unafuata nini? Sema protocol. Unafuata protocol na siku yako itafika. Huyo kijana amesumbua mwezi mzima. Leo ndio tumemlipia SHA mwaka mzima na tukasema tusimamie operation zake zote. Usikuje siku moja na uvunjike moyo, maana watu wale wako hapa ni wengi. Tulienda na Zuhura kutembea, nikamwambia twende uone vile waheshimiwa wanafanya watu madharau, na wewe kila siku ni kuharakisha kwa ofisi. Na nitakuwa natembea na wewe kila mahali naenda, tunaenda na wewe kila mahali. Nikiitwa na waheshimiwa unaingia gari yangu, ndio uende ukijionea mambo. Wache kusema mzae mzae. Wanadamu hawana huru. Yaani mheshimiwa anasimama mahali anasema eti kuna mtu alipigwa tear gas akapoteza macho, achangiwe. Si amsaidie. Tunaomba asaidiwe. Mnaomba na wewe ndio mheshimiwa. Na watu wanainamiwa, wanapigiwa magoti. Mimi nilikuwa naonelea vitu nasema, hey. Mtu amesema, mheshimiwa, nilipigwa tear gas, sina macho. Sikuwa huna connection, si upige simu moja tu na mtu asaidike. Nani mwingine unangoja aingilie hapo amsaidie? Wanadamu hawana huruma.